Tumeamua kusafiri umbali wa zaidi ya kilometa 560 kutokea jijini Dar es Salaam mpaka mkoa wa Njombe kwenye halmashauri ya mji wa Njombe, kisha tukasogea zaidi mpaka mtaa wa Itulike shuleni. Ni kilomita 12 tu kutokea Njombe mjini. Lengo hasa ni kumfikia Mzee Aloyce Mwalongo ili kujua sababu zilizopelekea yeye kuishi gerezani kwa takriban miaka 43.
Naitwa Mzee Aloyce Ngombani Mwalongo. Nilizaliwa mwaka 1936, kijiji cha Itulike, wilaya ya Njombe, mkoa wa Njombe. Baada ya muda nikiwa mjini, nilituhumiwa na kesi ya mauaji. Mtu aliyekufa ni Mhindi, majambazi waliingia wakafanya tukio lile likanikabili mimi pamoja na washtakiwa wengine. Niliendelea kukaa jela hadi mwaka 80 nikiwa na adhabu nyingine tofauti na hii, nikafungwa miaka 10 kutoka mwaka 78. Ilipofika mwaka 80 mwezi wa 5 tarehe 22, adhabu ikabadilishwa, nikaambiwa kwamba niache adhabu ya kifungo niende Kondem. Nikaenda Kondem kuanzia tarehe 22 mwezi wa 5 mwaka 80. Nimekaa huko Kondem. Ilipofika mwaka 83 mwezi wa 4 tarehe 18, Rais marehemu Nyerere akanitoa katika adhabu ya kifo, akanifunga maisha. Niliendelea kukaa na kifungo cha maisha kwa muda wa miaka kama 34 hivi mitatu. Ilipofika mwaka 2017, mtukufu Rais Magufuli Joseph Magufuli akanitoa katika adhabu ya maisha, akaniachia huru. Tarehe 12 mwezi wa 12 tarehe 9 niliachiwa huru na Rais Magufuli. Siku ile nilikamatwa, nilitoka sehemu hii nikapita sehemu moja chuo cha urembo kule, nikirudi mjini. Nilipofika mjini nikaambiwa na bwana mdogo mmoja, bwana wewe unatakiwa na polisi. Mimi kuna nini asema natakiwa? Nikafika nyumbani, naegesha basikeli yangu mlangoni hapo, nikapata maji ya kuoga. Nimekwenda kuoga tayari, kumbe polisi ameshafika tayari. Anauliza watoto, baba yenu yuko wapi? Anasema baba yuko kuoga. Kumbe nimeshaoga tayari, niko najipaka paka mafuta nichane na nitoke zangu. Askari yule alikuwa ananifahamu, akaja, bwana Aloyce, unatakiwa kituoni polisi. Jibu niliyomwambia nilisema hivi, hivi kweli polisi bado unaning'ang'ania?
Kwa nini uliwauliza hivyo?
Niliwauliza hivyo na maana kusema hivi kwa sababu walikuwa wanasema hivi, wewe sema mtu uliyemuona. Mimi nikasema nitasemaje mtu nimemuona na mimi sipo sehemu ile? Issue ni kwamba mimi nilikuwa nafanya kazi Bora Shoes ya ulinzi. Ile nyumba iliyofanyika ni nyumba ya tatu tukio limefanyika. Mimi nikamwambia hivi, mtu anaona kama nyumba imevunjwa, anaona anasikia kwa sababu anasikia. Lakini nyumba haijavunjwa, mimi nitasikia na kutoka hapa nilipo kwenda mpaka pale hatua karibuni 150, kwa sababu tupo nyumba tatu. Nikasema mimi kitu cha sikujui. Nikasema jibu, nikamwambia askari, ninyi ndio mnaichunguza mtaa kila siku mnapita. Askari ni rahisi kuweza kumuona tofauti na mimi. Akasema lazima asema tu, wewe sema. Nikasema mimi siwezi kusema. Siwezi kumwambia wewe umefanya kitu na mimi sijamuona, hapana, kitu kimefanya. Niliendelea kukataa, kukataa, wakasema kama unakataa basi shtaka ninakukabili. Mimi nikasema bwana, kama mimi nitanyongwa, mimi nafsi yangu Mungu anajua. Lakini mimi sijafanya kosa. Mungu anajua. Kama kweli mimi nitakufa, kama nitakufa basi ni siku zangu zimefika. Lakini Mungu najua atasimama yeye kama ndio shahidi wa kunitetea.
Pole sana baba.
Asante.
Na hongera kwa kuwa huru.
Nashukuru.
Okay. Kwanza napenda kujua ulijisikiaje baada ya kuhukumiwa adhabu ya kifo kwa maana ya kunyongwa, wakati moyoni mwako ulikuwa ukiamini kwamba hujatenda kosa hilo?
Ukweli nilikuwa vile vile nasikitika, adhabu inanikabili ambapo sikutenda tendo, kwa sababu ni sheria imeniadhibu, sina pingamizi na nitafanya nini mimi?
Tunaona mwanzoni awali mlihukumiwa adhabu ya kifo kwa maana ya kunyongwa, lakini baadaye adhabu ikabadilika na kuhukumiwa kifungo cha maisha. Napenda kujua kwamba kwanza mlifanikiwaje kupata mchakato wa haraka kwa ajili ya kuweza kukata rufaa ili muweze kubadilishiwa adhabu wakati mlikuwa mkiwa ndani ya gereza?
Gerezani kuna watu ambao wanakuwa wana ufahamu wa sheria, wanaingia kwenye vifungu, kwenye sheria za vitabu wanasoma, wako wasomi wako pale ambao ni wanasheria, wanakuwa wana tafsiri namna za kesi zinavyokwenda. Inabidi nimwombe Bwana, nahitaji nifanyiwe hivi, nifanyiwe hivi, na anakubali, nafanywa hivi, anafanywa hivi. Tunapeleka kunakohusika, maana inabidi upite katika sehemu zinazohusika. Lazima muone kwanza bwana jela anayehusika, akikubali basi tuunganishwe nguvu, kwa sababu tukijua wote tuko sehemu moja na tuko kwenye adhabu, haina tofauti ya adhabu, tuko wote adhabu ni moja. Maana tukajua lazima sisi tuwe kitu kimoja, tuungane, tupate kama kuna mafanikio tupate mafanikio. Ndicho kitu kilichonisukuma mimi ni wenzangu tukafanya mambo haya.
Maisha yako ya gerezani yalikuwaje wakati ukisubiria adhabu ya kifo?
Maisha ya gerezani ni kwa sababu uko kwenye adhabu ni tofauti kidogo na nje, lakini unakuwa uko kwenye adhabu unashindwa la kufanya, lazima ukubaliane na mazingira yaliyopo pale.
Baada ya kuhukumiwa adhabu hiyo ya kunyongwa, hisia zako zilikuwaje kwenye familia yako ambayo uliiacha peke yake?
Najua familia yangu walichanganyikiwa vibaya sana, kwa sababu vile vile nao walikuwa ni kwamba wanajua nao wamekamatwa na butwa, kuona la kweli ndugu yetu ananyongwa tu hivi. Kwa sababu ni nini kilichowafanya hatuonani nao, sionani nao, wanasikia tu kwamba yule ameambiwa aende kunyongwa. Wote katika sehemu ambapo nilizokuwa nikiishi, watu wote walipata mshangao sana, walisikitika kwa kweli.
Napenda kujua utofauti wa maisha ya gerezani wakati ukisubiria adhabu ya kunyongwa na utofauti wa maisha ya gerezani wakati ukiendelea kutumikia kifungo cha maisha jela.
Utofauti kwenye adhabu ya kifo, kuna utofauti kwa sababu pale ulinzi upo umekamilika, kuna sheria zake, kuna muda wake wa kutoka kuotea jua, mnapewa muda, muda huu utakwenda kuotea jua, kisha toa muda wa kuotea jua, unaingia, kuna dakika wao wanahesabu, unaingia ndani, anatoka mwingine, ni mmoja mmoja. Nakumbuka nilipofika mimi mwaka 80 Dodoma, nilikuta watu wako wengi. Ni kutokana na mazingira ya pale, nilikuwa na hofu na yani natetemeka kuona kila nikiangalia watu naona wamevaa nguo za bluu, kila nikiangalia naona nguo za bluu, hakuna mtu aliyevaa nguo tofauti. Sasa umekaa kimya kule, ni kimya, unaangalia unaona, nauliza hii nyumba gani hii nyumba, wanasema bwana hii nyumba ndio nyumba ya kunyongea hii. Kweli pale nakuwa na hofu, hofu sana, unakuwa unalala lakini una hofu sana. Baada ya kubadilishiwa adhabu ya kifo nilijisikia nafuu, hofu iliniondoka kidogo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu pale unaonana, hata wewe tunaonana life moja kwa moja. Tofauti ukiwa kule sio rahisi sana kusema utakuja tu tuonane. Maana ukiwa maisha rahisi, hata nipo pale utaniona, nipo pale utaniona. Kwa sababu labda ukatazwe eneo lile usiende upite sehemu hizi na wakati. Kwa kuwa unajua kwamba ni kifungo cha maisha, Namba hapa kwa sababu hamna, lakini unajua kidogo furaha inakuja, lakini bado unahuzunika. Baadaye kweli nimeachiwa adhabu ile, unakumbuka hivi kweli adhabu ile nimeachiwa. Maana wakati mwingine una watu kilala, unaweza kuona nalala kama hapa hapa nimelala, ni hapo niko bado niko kule. Nasikitika kweli.
Na uliwahi kuamini ipo siku utakuwa huru baada ya kupitia misukosuko yote hiyo kwa takriban miaka 44?
Jinsi Mungu anavyoweza kutenda kazi yake. Kwa sababu pale walikuwa wanakuja wachungaji, mapadi, waskofu wakitufariji hadi wakati watu wakitufariji. Viongozi mbalimbali vile vile walikuwa wanafika pale gerezani wanatufariji, tulieni, fanyeni. Na sisi tunatulia. Sema muombeni Mungu. Sisi tulikuwa tunamuomba Mungu.
Na uliupokeaje msamaha wa Rais Daktari John Pombe Magufuli kwa kuwasamehe?
Kwanza baada ya kuachiwa na rais tarehe ile 9 mwezi wa 12 mwaka 2017, nilijisikia furaha, shangwe sana. Na wote waliokuwa pale mesi walishangilia sana, wakisema babu umeondoka, babu umeondoka, babu umeondoka. Na walinichukua juu juu kwenda kuniweka karibuni na kwenye ofisi ya mkuu wa gereza, tuwe tunangojea kwa kuweza kupewa nani usafiri tuondoke. Baada ya kutoka gerezani nimekuta maisha si mazuri. Mke wangu mwenyewe nimemkuta yuko katika hali mbaya, hali yake si nzuri, na ni mzee kama nilivyokuwa mzee mimi, na maana kusema hawezi hata kutaka kulima kufanya nini, yupo tu aka biashara. Kusema kweli, biashara sikuacha biashara yoyote. Nyumba nilikuwa nimejenga pale mjini, kwa sababu ya kuto watu kuelewa ufahamu, nyumba ile ilipigwa bei. Niliporudi mimi nyumba bwana tuliuza, wakijua, unajua mazingira, kujua kwamba mimi nimeadhibiwa ni nyongo, sasa huyu mtu atakuja wagawane huko. Ndivyo walichokifanya.
Nini maoni yako kuhusiana na adhabu ya kifo? Kwako wewe unaionaje?
Adhabu ya kifo, mimi binafsi ukweli, adhabu ya kifo sio nzuri. Katika mazingira ya kutatanisha, labda ningeomba serikali kama serikali ikae ichunguze adhabu ya kifo, mtu aweze kuadhibiwa kwa adhabu ya kupewa miaka 4. Kweli adhabu ya kifo sio nzuri, sio nzuri kwa sababu inaleta uchungu. Ni kweli amekufa mtu na wewe inabidi ufe, kwa kuwa inakuwa ni sheria, mtekelezaji anatekeleza kwa sheria iliyowekwa. Lakini kama ingekuwa amri yangu mimi, ningesema adhabu ya kifo iondolewe, waweke adhabu nyingine tu inayolingana na fungu.
Mimi ni mtoto wa mzee mmoja anaitwa Aloyce Mwalongo aliyefungwa miaka 44 iliyopita. Anapofungwa aliniacha mimi na miaka 2.5. Sikulijua hilo, nilikuja kutambua baadaye nilipopata akili. Lakini tumepitia misukosuko mingi sana. Shida tulizokutana nazo ni pamoja na ndugu zetu kutokututhamini. Lakini tulisoma shule kwa shida, shule ya msingi. Mimi nilibahatika kufaulu enzi hizo kwenda sekondari, nilisoma mpaka form 3. Uwezekano wa kumaliza shule haukuwepo kwa sababu ya kukosa fedha za michango. Hiyo ilikuwa ni miaka ya 87 na 88 mpaka 89. Lakini baada ya hapo niliendelea na maisha ya kawaida ya kuhangaika. Na kwanza nimshukuru mama yangu kwa sababu alikuwa jasiri. Eneo la kuishi bila mzazi mwenzie, lakini pia kukosa ardhi, na unajua kijijini sehemu kubwa watu tunategemea kilimo. Mamangu aliweza kupambana, alitusaidia sana. Yaani kwa uwezo wake mimi namshukuru, alijitahidi, na ninaweza nikasema alipigana kiume. Ingawa alikuwa na changamoto naye nyingi kutoka kwa ndugu zetu sisi ambao ni ndugu zake na baba, alikuwa anampa misukosuko ya kila wakati, lakini alistahimili mpaka sasa unaona yuko hai na anajisikia faraja kwa sababu mimi mwanae sasa nimekuwa nina uwezo wa kumtetea na hata kuongea chochote kwa ndugu.
Mtazamaji wa Global TV, hayo ndiyo maisha halisi ya Mzee Aloyce Mwalongo kabla na baada ya kutoka gerezani. Shukrani za kipekee kwako Rais wa Jamuhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Siku ya tarehe 9 mwezi wa 12 2017, wakati tukisherehekea uhuru, basi uliweza kutoa msamaha kwa baadhi ya wafungwa wakiwemo wafungwa watano ambao leo wameweza kutuleta mpaka huku Njombe. Je, pasipo msamaha wako pengine leo tusingeweza kufanikiwa kuzungumza na Mzee Aloyce. Pointi yangu kubwa ni kwamba kama unavyoona mtazamaji, angalia hapa kwa nyuma. Huu ni mji wa mtoto wake wa kipekee ambaye alimwacha akiwa na miaka 2.5 wakati anaenda gerezani. Na ukweli ni kwamba nyumba yake aliyoiacha amekuta imekwisha uzwa, lakini licha ya hivyo hata mashamba yake aliyoyaacha kipindi kile, nazungumzia miaka 44 iliyopita, amekuta tayari yamekwisha uzwa. Na kama unavyoona amefikia hapa kwa mtoto wake, na ni nyumba tu ina chumba kimoja na sebule, chumba kingine ni kama store. Kwa hiyo yeye pamoja na mke wake, kwa maana mke wa Mzee Aloyce, wote wako pamoja humu. Sasa ni wakati wako wewe mtazamaji, Mtanzania mwenzangu ama Mwanaafrika Mashariki mwenzangu, kwa unayenitazama hapa kupitia Global TV. Unaona hii namba inayopita hapa chini, basi kama ukiguswa ama ikikupendeza, unaweza ukapiga simu na kuweza kuchangia chochote basi, ili tuweze kufanikisha angalau waweze kupata hata mabati, waweze kuwezeka nyumba hii, ili basi familia iweze kukaa kwa uhuru kabisa. Mimi naitwa Catherine Kahabi, nyuma kamera nikiwa na Robert. Kwa updates zaidi basi unaweza kutucheki kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, upande wa YouTube tunatumia Global TV Online, upande wa Twitter tunatumia Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.